Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Ongeza zaidi ya wana mpira, zaidi ya washabiki wa mpira, ongeza, ongeza. Haleluya. Ubarikiwe kuja kwenye ibada hii leo. Leo ndio ibada yenyewe ya kumshukuru Mungu na Mungu yuko katikati yetu. Ingieni malangoni mwake kwa kusifu na kushukuru. Tuko mahali hapa. Piga kelele tena za shangwe ukimshukuru Bwana. Haleluya. Sasa mwanzo wa ibada hii leo, tangu hapa niliposimama, nimesikia kuna watu wako hapa hata hawafuatilii ibada vizuri kwa sababu wanaumwa. Nataka nitoe hivyo vipepo. Nataka nivishughulikie hivyo vipepo, maana Yesu yuko hapa avitoe. Kuna ushuhuda mmoja ndio ulinipanua mawazo juu ya hili. Umewahi kusikia ule ushuhuda wa yule dada anaitwa Zelda? Nilienda kwenye kanisa lile alikuwa anasali. Alafu anasema yeye hata ibada yenyewe alikuwa hafuatilii kwa sababu alikuwa na umwa. Kuna watu hapa wana stress, wana matatizo makubwa, hata ibada yenyewe hawaifuatilii kwa maana matatizo, maji yamefika shingoni. Ai, naongea na watu hapa. Kuna mtu fulani anaumwa. Hata wewe ambaye uliambiwa hospitali ya kwamba hata hatuoni ugonjwa. Hebu nianze na hao wenye mapepo. Mapepo, masoka, maruhani, sijui majini, sijui madudu gani. Wewe unajua kwamba unayo, unajua kwamba umelogwa hii hali, huu ugonjwa. Na wewe ambaye sasa hivi hapo ulipo unaumwa, kimbia uje hapa mahali. Wakati unakuja tayari Mungu anakutana na wewe. Unavyochukua hatua ya kuja hapa tayari, tayari hayo mapepo yameshapata habari. Wewe unajua una mapepo, njoo hapa. Usisubiri, unajua unasubiri nini wakati unajua unayo? Lazima yatolewe. Lazima yatolewe. Nyosha mikono yako na muamini Mungu kwa jina la Yesu. Jinsi unakuja, usije kama kwa mganga, njoo ukimtazama Yesu. Oh my goodness, Mungu mbinguni, angalia watu ambao wanakutegemea wewe. Hata ibada yenyewe huifuatilii vizuri. Ili ufuatilie vizuri tutakapokuwa tunasema haleluya. Mtu aliyebanwa na mapepo hata haleluya haitoki. Haitoki. Mtu ambaye amebanwa na vidudu, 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 visubiani, vinyamkela, vibwengo. Vibwengo, mnanisikia mko hapa, mwanze kuondoka sasa hivi. Vibwengo, mapepo, majini, maruhani, mapepo ya kutumwa, mapepo ya nchi kavu, mapepo ya bahari, majini ya milimani, anzeni kuondoka sasa hivi. Ninaenda kuwasha moto hapa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu apite katikati na Mungu atende kitu katika jina la Yesu. Nyosha mkono, sema, e Mungu, niko hapa unitazame. Nimebanwa, nataka niwe na uhuru. Nimefungwa, nataka nifunguliwe katika ibada hii leo. Mungu unitazame. Kupiga hizo ndoto ambazo zimekuwa zikikusumbua. Anza ni kuchemka. Mapepo, anza kuchemka mahali hapa. Anza kuondoka, anza kuondoka. Moto na uwake kwa huyu dada. Fire! Piga kwa jina la Yesu Kristo. Kata kapakasha kata karapa kariabo. Haya, ukiwa umeinua juu, vuta pumzi kwa ndani. Vuta kwa ndani kabla ya kuitoa. Vuta alafu itoe. Fanya hivyo mara ya kwanza. Mara ya pili. Ninapofanya hivyo naelewa kinachotokea. Maana yake mapepo yatoke kwa njia ya hewa. Mapepo yatoke. Yeye kupiga kelele apige kelele. Yeye kutoka kimya kimya atatoka kimya kimya. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa uwezo wa nguvu za Mungu, moto wake mahali hapa. Ewe jini, ewe pepo, ewe shetani. Moto! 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 Haya, jipange sasa, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka.
Yesu, mwache huyo mama na tumbo lake, mwache kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, toka, mwache, mwache. Kuna vitu viko hapa tumboni mwake hapa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hey, wengine mnanitazama kama washabiki wa mpira, kila mmoja anza kukemea. Simama pale ulipo, mapepo yasije yakatoka yakakurukia wewe. Kemea, kemea. Majira haya kuna watu wengi wanakwenda nyumbani, wanakwenda kwao kutambika. Leo mapepo yanapatikana mahali hapa, hakuna kutambika mahali hapa, lazima mapepo yatoke kwa jina la Yesu. Toka, mwache huyu, toka, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo yapiga kelele na yale mengine ambayo ni mabubu, toka, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu. Fire! Kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa nguvu za Mungu, piga, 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 piga.
Endelea kufunguliwa. Kemea. Hey, nyinyi watenda kazi, kemea, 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 msiishie kushikilia tu watu. Kemea, kemea kwa jina la Yesu. Hawa huyo hapo hakuna anamwombea. Kemea hapo, kemea, vunja nguvu za giza. Vunja nguvu za giza kwa jina la Yesu, kwa mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka! Toka! Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwache huyu baba awe huru, na huyu baba mwingine awe huru. Uwe huru kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa uwezo wa nguvu za Mungu. Kwa jina la Yesu. Achia mwili wake, achia tumbo lake, achia maisha yake, achia kichwa chake kwa jina la Yesu. Ewe shetani, ulivyomtesa huyu kijana yatosha. Toka! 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 Utamwachia tu. Nyosha mikono juu. Kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa nguvu za Mungu, nyosha mikono juu. Piga magoti. Namna hiyo. Kwa jina la Yesu. Mwache, toka. Toka kwenye maisha yako. Toka kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Na kufungua na kuweka huru mapepo kupitia kwenye tumbo na kwenye mwili wote. Funguka, uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu. Bwana akuweke huru. Bwana akufungue. Bwana akufungue. Piga magoti kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Tumbo hili likae vizuri na mwili wako ukae vizuri na wewe uwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa nguvu za Mungu. Kanisa sema toka shetani, toka pepo, toka ewe jini, toka kwa jina la Yesu. Toka wewe uliyefunga watu, toka uliyemfunga huyu mama, toka uliyemfunga huyu baba, toka kwa jina la Yesu. Mkiitwa usiondoke kabla hujaambiwa ondoka. Kuna watu wanakuwaga utafikiri ana wasiwasi, unaenda wapi? Hata ukiinuka hapo, kama umeanguka hapo, unaendelea, ukiinuka unaendelea kushukuru Mungu kwa kila ambacho Mungu amekutendea. Lakini wengine wamejikunguta sasa, wamekaa wametulia, wanasubiri tena maombi mengine. Njoo hapa kwanza, njoo hapa. Angalia wale ambao nimewaombea, wengine muujiza umetendeka. Ukikiri, ukishuhudia, ukisema Mungu amekutendea. Angalia hali yako, angalia hali yako. Baada ya kukuombea imekuwaje? Baada ya kukuombea unajisikiaje sasa hivi? Kuna mabadiliko yoyote mwilini mwako? Watendakazi waulize hao watu. Nyinyi ndio mmewaruhusu waende huko. Waulize hao walikuwa hapa, wengine mapepo yalikuwa yanatoka anapiga kelele. Muulize sasa anajisikiaje baada ya maombi? Baada ya maombi. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Imani pia lazima ukiri kwa kinywa. Haleluya. Lazima umkiri Yesu. Haleluya. Haya, nyosheni mikono juu. Sema asante Yesu. Leo nimeombewa. Napata uhuru ndani ya moyo wangu. Napata mabadiliko ndani ya moyo wangu. E Mungu nakushukuru. Bwana Yesu, ulikuja kuwaweka huru wale waliofungwa, na leo nafunguliwa. Napokea uponyaji, napokea uzima, napokea afya tele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Aya, shusha mikono. Nani kati yenu alikuwa na mapepo? Cheki mwili wako, jaribu hivi, hata unajitikisa kidogo, angalia unajisikia. Nani anasikia vizuri? Vizuri. Aya, shusha. Nani alikuwa na mapepo na sasa yametoka baada ya kuombewa? Ulikuwa na mapepo hapa na yamepiga kelele na sasa yametoka. Una uhakika? Wewe ambaye umenyosha, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele, njoo hapa. Unaona kwamba ulikuwa na mapepo na mapepo yametoka.
Simama hapa, atapanda mmoja mmoja. Okay, wewe umeshasimama. Ulikuwaje wakati nakuombea hapa ilikuwa? Ndio wewe ulipiga kelele sana pale.
Ndio. Nilikuwa naona tumbo gumu, nafikiri kuna jiwe, lakini sasa hivi niko mwepesi na nashukuru Mungu niko vizuri sana.
Tumbo lilikuwa gumu. Baada tu ya kuombewa tumbo jepesi.
Niko vizuri.
Jaribu kuhema, jaribu kujiminya vizuri.
Niko vizuri kabisa, nashukuru Mungu.
Vizuri, makofi kwa Bwana Yesu.
Niko vizuri sana.
Jinsi ulivyosema hivyo kwa kinywa chako unatendewa vizuri. Sasa katulia, halafu utasikiliza hata mahubiri yatapanda vizuri.
Amen.
Haya, nani mwingine? Ulikuwa na mapepo na sasa unasikia vizuri. Ulikuwa na mapepo.
Ndio.
Yamepiga kelele hapa.
Ndio.
Baada ya kupiga kelele unasikiaje?
Ilikuwa nimelibana hapa lakini kimeshuka, nimeona kiume tena.
Palikuwa pamebana hapo.
Hapa ndio.
Baada ya kuombewa
Nikaona kimeshuka kikawa hakisikiki kwa kinauma tena.
ukisikii hakiumi tena. Umeumwa hivyo kwa muda gani?
Muda mrefu.
Miaka mingapi?
Mingi tu.
10 imefika?
Ndio.
20 imezidi, 30.
Imezidi. Muda mrefu nilipoanza kuumwa.
Yaani muda mrefu. Ni mama wa muda. Kwa maombi ya kufumba na kufumbua amefunguliwa. Pigia Bwana Yesu makofi. Ubarikiwe, uwe na amani nyingi na Mungu akutetee. Mshike Yesu na utaendelea vizuri.
Amina. Amina.
Ubarikiwe. Mwingine. Mwingine. Wewe uko na nini? Wewe uko pia na mapepo.
Nilikuwa mapepo, nilikuwa nikiinua mkono juu kama kunyosha mkono hivi unakuwa kama nimebebwa jiwe mkono wa kushoto.
Aha.
Sasa nilipofika hapa naona mkono umepoa.
Aha, wewe tatizo ni mkono, sio pepo.
Vizuri. Hapana.
Ingawa mapepo saa nyingine udandia kwenye mikono.
Ndio.
Aya, mkono ulikuwa unashindwa kunyosha. Hebu nyosha. Shusha tena. Safi. Safi. Kwa hiyo
Hivi kama kwenye maombi naona mzito kama nimefungiwa.
kwa maombi haya amefunguliwa. Pigia Bwana Yesu makofi.
Funguliwa.
Ubarikiwe na Mungu azidi kukutetea na hayo mengine yote yafanyike kwako. Ubarikiwe.
Amen.
Ndio, wewe ulikuwa na nini?
Miguu ilikuwa inaniuma sana.
Miguu.
Miguu na miezi miwili inavimba tu, inaanza inaponda huko kwenye magoti. Lakini tangia tulipokuja hapa mbele ukasema kwamba kuna watu wengine wanasikia maumivu, nikaja hapa mbele nasikia miguu yangu mepesi kabisa, kwa sababu maumivu yalikuwa makali sana.
Kwamba wanashindwa hata kufuatilia ibada. Kwa hiyo hata ibada ulikuwa ufuatilie vizuri, maana pale ulipokaa maumivu yalikuwa makali.
Amina.
Sasa miguu huwa wanaumwaga wazee wazee. Wewe bado kijana hivi miguu tena
Ilikuwa inaniuma sana afu inavimba.
inavimba. Una miaka mingapi?
37.
30 tu na kitu, alafu sasa kimbia hapo, alafu zunguka hapo, alafu uje zunguka hivi, rudia tena mara pili.
Namshukuru Bwana Yesu.
Unasikia hamna maumivu?
Hamna maumivu.
Hamna maumivu. Mpigie Bwana makofi. Nenda na ushuhuda wako huo ongezeke, na sasa utasikiliza mahubiri vizuri.
Amina.
Haleluya. Ina maana ningehubiri angekuwa yeye anaangalia tu miguu, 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 hata mahubiri hayapandi. Na ndio maana Yesu alikuwa anaponya wagonjwa ili wasikilize hata mahubiri wayasikie vizuri. Ubarikiwe sana, uwe na amani nyingi. Haya, mwingine nani katendewa? Nini kimetendeka kwako?
Mimi nilikuwa naumwa kichwa kwa kinavurugika.
Na wewe nimekuona pale mapepo yalikuwa yanapiga kelele.
Halafu hata usingizi usiku huwa silali. Mara dakika mbili nimeamka, dakika mbili nimeamka.
Aha. Usingizi.
Akili zinahama.
Sina hama. Sasa leo utalala vizuri.
Saa hizi naona chepesi hata kichwa. Ndio.
Yamepiga kelele pale yakatoka.
Ndio.
Yameanza lini hayo mapepo?
Ni muda muda huwa naombea tena yanarudi, naombea yanarudi. Ndio.
Masoka. Siwe mwe.
Ndio.
Wahe wana masoka. Anaombewa yanarudi. Dawa yake ni kukaa ndani ya Yesu vizuri, kuokoka kikamilifu na kukaa na watu waliookoka. Piga makofi na kelele za shangwe. Kinachomweka mtu huru sio kuombewa peke yake, ni baada ya kuombewa kukaa kwenye wokovu, kukaa kwenye neno la Mungu. Yesu akasema, ninyi mkikaa kwenye neno langu, sio mkipita. Kuna watu wengi wanapitaga kwenye maombi, wanapita kwenye maombi, wanapita kwenye makanisa ya watu waliokoka. Nilienda wakaniombea, nilipita pale. Sio swala la kupita, ni kukaa. Haleluya. Yohana 31 mstari wa ngapi yule? Wa 8. Ninyi mkikaa Kukaa na kusimama ni tofauti. Kukaa na kupita. Kukaa kwenye neno la Mungu, ukae kwenye neno la Mungu. Sawa sawa.
Ndio.
Na kule kwenye makaburi kusembua usiende.
Wala wasiendi. Hata pombe niliacha kupika, hata kunywa niliacha kabisa.
Ulikuwa unapika.
Ndio, nilikuwa
Mara mwisho kupika ilikuwa lini?
mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Ndio.
Ulikuwa unapika na wewe mwenyewe unakunywa kisaduro ni kimoja au viwili.
Sana nilikuwa napika.
Sasa umeamua.
Yaani niliamua.
Ameamua, kwa hiyo vitoke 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 mpaka vitatoka vyote. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Nani mwingine ana ushuhuda anataka kusema? Na wewe ndio ulikaa pale ulikuwa unasumbua, unarusha miguu na mikono.
Ndio, mimi nikitaka kutoka nyumbani kuja kanisani kichwa kinanibana sana, nashindwa mpaka.
Ukitaka tu kwenda kanisani, kichwa kinauma.
Ndio. Ndio, na kifua.
Lakini ukifika kanisani unapona.
Ndio. Napona. Hata kuna Jumapili iliyopita nilifika hapa nikaona kichwa kimenibana sana, nikatoka hapo nje, kuna mchungaji akaja kunichukua akasema nenda kanywa maji. Kanywa maji kuja kuingia kanisani, nikaona kimetulia.
Dawa yake ni kukaa. Tuseme wote kukaa. Sio kupita. Nisaidie kumhubiri jirani yako. Kukaa kwenye neno, sio kupita. Sio kupita. Hapa Overcomers watu waliopita hapa wengi wanapita tu kufanyiwa maombi wanaenda. Kasome Yohana 31 mstari wa 8. Ninyi mkikaa kwenye neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ili watu wawe huru wakae kwenye neno la Mungu. Kaa kwenye neno la Mungu.
Ndio.
Kaa kwenye wokovu. Unaishi wapi?
Mlandege.
Mlandege.
Ndio.
Sasa nikuone kanisani.
Sawa.
Hudhuria, fuatilia.
Ndio.
Baadaye utashangaa.
Sawa.
Utakuwa unatafuta magonjwa yangu, matatizo yangu yalikuwa hapa, hutayaona.
Ndio.
Ubarikiwe kijana kwa jina la Yesu.
Asante. Asante.
Amen. Hallelujah. Nani kati yenu amepona? Barikiwe. Nzuri sana. Yule Masai mwingine nilimwona hapa mrefu, yuko wapi? Masai, come here. Isije kuwa mapepo yamempeleka nje huko. Mlete hapa. Mlete hapa. Huyu anatakiwa afunguliwe sana huyu. Anatakiwa kutane na nguvu ya Mungu. Na wewe ulikuwa na shida gani?
Inauma.
Miguu. Mbona mdogo namna hii? Miguu anaumaka wazee wakubwa wakubwa. Miaka mingapi wewe?
Inauma 13.
Miaka 13. Miguu.
Yaani
Masai mwingine huyu.
inauma
Binti. Kwa Kimasai binti kama wewe unaitwaje?
kichwa.
Mtito. Mtito. Haya, mwachie nafasi huyu Mtito akimbie hapa. Kimbia hapo alafu zunguka hapo. Tito anakimbia hapo. Tito wa Kimasai anakimbia. Haleluya. Asante. Njoo hapa Tito. Tito, barikiwe sana. Unapokimbia unasikia maumivu yoyote?
Hamna.
Hamna maumivu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Yesu anayejibu, Yesu anayeponya. Amen. Ninakubariki, utaendelea vizuri. Umekuja na nani?
Na dada
Dada. Dada uko wapi?
huyo.
Dada njoo. Na wewe ni Masai? Dada wewe tatizo nini? Huyu hapa anaanguka mapepo. Mtoto wa miaka mingapi?
Ana miaka 12.
Miaka 12 anaanguka mapepo. Njoo hapa. Miaka 10.
Alafu anavimba usoni.
Anavimba. Kwa jina la Yesu. Mtoto usiendelee kuvimba, mtoto usiwe na mapepo kuanzia leo. Kwa jina la Yesu ninakufungua, ninakuweka huru. Mtoto, pokea dozi ya Mungu kwa jina la Yesu. Anafunguliwa. Mwinue. Mwinue. Haleluya. Anafunguliwa. Ameumwa hivi kwa muda gani? Muda mrefu. Ni mtoto wako. Mtoto wako. Sasa kuanzia leo anaendelea vizuri. Sawa sawa. Na usiogope, analia sana mama yake kwa mateso na mali ambazo amepoteza kwa waganga. Si ndio? Ulienda kwa waganga eh?
Hapana.
Usidanganye. Mara mwisho ulienda lini? Mimi natafuta kukusaidia. Ameugua sana. Si ndio?
Ndio.
Si ndio ukaenda kwa mganga sasa?
Hapana, nimempeleka hospitalini wakasema naumwa figo. Ndio.
Wakasema figo.
Ndio.
Kwa hiyo umeokoka.
Juzi Ijumaa nimempeleka hospitalini wakasema figo inakusumbua, macho yanavimba.
Aha. Mtoto mdogo wa miaka 10, mama mzazi analia, analia, anasikitika. Mungu Baba, tetea huyu mama anayelia kwa ajili ya mtoto wake na mali alizopoteza na gharama alizotumia. Mungu msaidie huyu mtoto, namrudishia uzima wake, namrudishia afya katika jina la Yesu. Mpige Bwana Yesu makofi. Amen. Yule Masai mwingine yuko wapi? Mlete hapa, ama pepo yamemkimbia za nje. Haya, mbarikiwe, mtaendelea vizuri jinsi namna hiyo. Na wewe pia nitakuona baada ya ibada. Baada ya ibada nitaona baadhi ya watu niliahidi hivyo, nitawaona. Sitafanya haraka kukimbia, japokuwa ratiba yetu imeharibika kidogo. Ndio. Haya, Masai. Halo, vipi? Mbona ulienda nje? Ulisikia kifua kinabana?
Nasikia moyo unakimbia.
Moyo unakimbia. Amesikia moyo unakimbia akaenda nje. Kwa maombi. Sasa mimi nimekuita hapa na kuombea katika madhabahu hii. Piga magoti hapa nikuombee. Nataka nikuombee. Geuka hivi. Nataka nikuombee ukae vizuri. Umehangaika sana, ni kweli, nitazame hapa. Umeenda sehemu mbalimbali, si ndio? Si ndio? Kwa waganga pia. Si ndio?
Nimeenda.
Umeenda wangapi?
Wengi tu.
Wengi. 10
Hawajafika 10.
hawajafika. Lakini hata watano hata zaidi.
Watano wamefika.
Watano wamefika. Na ukatoa shilingi ngapi kule?
Mara ya kwanza toa 200,000.
200,000. Mara nyingine
300,000.
300,000, zimefika 5. Pengine tena 600,000, pengine 100,000 tena zimefika 7.
100,000. Basi.
Hizo ndio amekumbuka. Na kuku hazina idadi. Kuku.
Mbili. Kuku.
Ukupeleka kuku.
Nilipeleka kuku mbili.
Kuku na mbuzi.
Mbuzi sikupeleka. Sikupeleka mbuzi.
Amepeleka pesa. Sasa ninauliza hivi makusudi. Hii ndio picha ya Watanzania wengi wako hivyo. Na kanisani akitoa 20,000, malalamiko hayo, lawama hizo. Lakini kule ziko ngapi? Laki ngapi? Mungu ni Mungu mwenye wivu, anachukia. Ninasema hivi sio kumwaibisha huyu kijana, lakini amehangaika. Asingepoteza pesa hizo kama sio kuhangaika, si ndio? Umehangaika sana. Tatizo la kwanza, moyo unabana, si ndio? Unashindwa kupumua vizuri, kifua kinabana.
Bana kifuani hapo.
Na nini tena?
Tumbo inawaka moto.
Tumbo nalo linawaka. Sasa ninakuombea. Okay, kanisa simama, nyosha mkono hapa, tumwombee kwa pamoja. Omba, kemea haya mapepo, nyosha mikono yako. Kuombea. Mungu wa Israeli, wewe huna upendeleo. Yeyote anayekuja kwako wewe Mungu huo unamsaidia. Kijana huyu ameshindwa hata kuvumilia, ameona aende nje, kwa maana moyo unabana na tumbo, kwa hiyo hata mahubiri yanashindwa kufuatilia. Mungu wa mbinguni, ninaomba rehema zako. Ametoka huko alikotoka, amekuja hapa, amesikia matangazo ya redio. Bwana akarudi kule akiwa na ushuhuda, arudi kule akiwa na mabadiliko, akalale usingizi mzuri siku ya leo. Kuwe na mabadiliko ndani ya mwili wako. Ninatangaza uhuru, ninatangaza uhuru. Vifungo hivyo ninavivunja. Toka shetani, achia maisha yake, achia mwili wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ufunguliwe. Toka ewe adui, toka kwenye tumbo, toka kwenye kichwa, toka kwenye mwili, kwa jina la Yesu ninakufungua. Natangaza baraka za Mungu ziwe juu yako. Amen. Amen. Simama. Simama.
Simama. Sasa shika kifuani hapo. Ema, fanya. Tena. Haya, ema kwa nguvu. Okay. Haya, weka hapa kifua. Pandisha kifua. Kile kilikuwa kinabana bado kipo?
Bado
Fanya hivi. Bado kipo? Fanya hivi.
Fadhali.
Yaani anasikilizia maana kimembana siku nyingi. Sasa haamini kama kinaweza kutoka tu sasa hivi. Haya, fanya hivi. Pandisha kifua. Rudi tena. Angalia. Unasikia?
Fadhali kidogo. Na ufadhali sasa hivi.
Kuna ufadhali. Kilikuwa kimebana wapi? Hapa. Hapa kimeachia.
Hama hama lakini.
Unajua mapepo mabishi sana ni yale ambayo yamekula sadaka kubwa. Shetani anatumia sadaka. Na ili mtu alogwe analogwa kwa sadaka. Na ndio maana tukisema tu sadaka, shetani anakasirika. Kwa nini? Ataumbuka. Sadaka inawashikilia watu. Sasa fikiria huyu, hayo matatizo, kwanza hayo matatizo aliyapata kwa ng'ombe kupitia wazazi wake. Ukipiga mahesabu huko tangu wazazi wake, kuna sadaka kubwa kubwa kubwa, alafu ikaja na yeye mwenyewe akaenda kule. Alipoenda, kwa hiyo haya matatizo yote thamani yake unaweza kukuta milioni 2 au zaidi. Kuna mtu ananielewa hapo? Kwa hiyo kwa shetani sio bure. Mungu anataka umwamini na umtegemee.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe,